Sio huko, iko pande hii, iko huko mwisho mwisho huko. Sheria ya mtu anaitwa murtad. Tafutilia huko mwisho mwisho, usiende huko nini, ndio hii. Haya, hebu soma.
Nasema hivi, murtad
Inasemaje? Murtad
ni mtu aliyeacha dini ya Uislamu
ni mtu aliyeacha. Unasikia ile jina limetamkwa hapo? Murtad ni mtu aliyeacha nini?
na kwenda nyingine
Aliacha dini ya Uislamu na kwenda ingine,
kama vile Ukristo
atoke Uislamu aende Ukristo
au Uyahudi,
ama aende Uyahudi
au hakujiunga na dini nyingine
au ajiunge na dini ingine,
kama vile mpagani
ama aende akuwe mpagani
na mkomunisti, akiwa na akili timamu
ama mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake.
kwa hiari yake. Hukumu ya murtadi,
Hukumu yake sasa murtad,
atatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3,
Atapewa siku 3 awe amerudi katika Uislamu,
na asiporudi
na asiporudi,
atauliwa kwa upanga.
hiyo ndio sheria ya Muhammad. Kama haitumiki, jua kuna kule inatumika. Sasa kwa sababu Uislamu unaongezeka, kwao hakuna outlet, kwao ni kuigiza tu, hakuna kutoa. Hapa kwenu mnatolewa tu, hapa ni kutolewa tu, hakuna kuongeza. Hapa ni kutolewa tu, ni kutolewa tu, ni kutolewa tu, ni kutolewa tu. Nyinyi hamuna namna ambayo mtakuja. Hawa watu mnawaogopa kama risasi. Hey, Muislamu. Hey, Muislamu. Yokera hey. Hey. Najua wanajua maandiko. Hey. Unajua ni hivyo. Wakristo wengi, na tunapoongelea hii hatuongelei SDA, tunaongelea Wakristo kwa ujumla mpaka Wasadi. Maana hata Wasadi ni Wakristo tu. Tunaongelea mpaka wao wakiwa ndani. Wewe niambie, ni mchungaji yupi ambaye ako Sadi umewahi kumuona amepanga mkutano akasema Waislamu kujeni hapa mujibu hii maswali? Mmewahi ona? Hata agurume agurume namna gani? Hallelujah, praise God. Somebody say kacha. Lakini Muislamu akikuja hapo anaenda polisi kumstaki, anakuja kuchukua mkutano yake. Hawezi. Lakini Muislamu atakapofanya mkutano anakuja anapeana kwa SDA barua, munakaribishwa kwa mkutano wa Waislamu uko mahali fulani. Wanatoka hapo wanaenda kwa Independent, wanapeana kwa makanisa yote. Wakipeana kwa makanisa yote, alafu wanatafuta mchungaji. Kwa mfano wanaweza tafuta mchungaji kama mzungu. Unaona mzungu eh? Tuseme ni mzungu fulani, ni mchungaji mzungu. Wanagharamika, wanatoa huko Marekani. Si ni mzungu? Nao watu weusi wakiona mzungu wanajua mzungu anajua kila ki. Anakuja anagaragazwa hapo. Anagaragazwa hapo na hiyo kisugu yake. Nikikuweka, acha nikuonyeshe mwenye aligaragazwa hapa akaona dimu. Baadaye watu walisilimu hivi, akiona na macho hivi. Baada ya watu kuona, oh, kumbe tumepotea. Lakini Waislamu wakijua wewe umesoma, haswa umesoma imani yake unaijua, na unaweza kusimama na kuquote vitabu hizi, mkutano yao hawezi taka ukanyage, hawezi. Saa hii usifikirie kuna mkutano Waislamu watapaga waseme Dasha tumekukaribisha kwa mkutano yetu, hawawezi. Sasa labda sasa mimi nikivamia mahali, sasa ninaelekea Kisumu, siku ile nitafika Kisumu nitapeana barua kwa msikiti pap, nimekuja na mkutano inaanza tarehe fulani. Sasa imamu kwa sababu hana otherwise, itabidi atafute walimu kutoka Mombasa, kutoka wapi awalete. Sasa hapo ndio kitaeleweka, lakini Wakristo hawana hiyo kwao. Hata wakikuja hapa Waislamu wakuje, na mnajua Dasha yako hapa na anaweza, hawezi muita. Unamwachia Muislamu afanye watu vile anataka, awakoroga vile anataka.
Alafu aondoke. Baadaye unapata watu 10, 20 wameingia katika Uislamu. Hao watu 20 na 10 wameingia katika Uislamu. Fanya hii hesabu ndio ujue hasara mahali na kuaga. Mtu mmoja ako na mke amesilimu, mke atapona? Mke anafuata hiyo njia, watoto wameenda. Kwa hivyo hata kama amesilimu mmoja, huku nyuma kuna watu kama watatu. Hao nao watu watatu wako na watu huko bado. Sasa wamepangana laini hivi. Wewe unaona mtu mmoja hivi, yeye haoni hivyo. Yeye anaona kizazi hivi chote kimekuwa Uislamu. Sasa mimi nataka niwaambie, naweza ongea mambo mengi na ukose kuelewa nini nataka niseme. Unaona sisi Wakristo haswa SDA, maana kwa Wakristo wale ambao pengine wamefunguka kidogo macho ni SDA. Hao wengine wote ni bubu tu, wale ni vipofu tu, hakuna kitu wanaona. Hata hii tunaongea hapa, unafikiri wanaongea huko? Ati saa hii uende Full Gospel ukasema hii, hawajui hiyo, hata hawana shughuli. Wao wanasema tu Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, hiyo tu ndio wanajua. Hawaoni hasara yenye iko ya hii kitu. Sasa hapa SDA, na Mungu amejalia ndani ya kanisa la SDA kuna idara ambayo inajulikana mpaka General Conference, inaitwa AMR, Adventist Muslim Relations, ambapo mimi hiyo relation hiyo mimi sitakagi, maana mimi sina uhusiano na Waislamu, mimi nahubiria Waislamu, mimi uhusiano na Waislamu sitaki. Ile kitu mimi naenda mission yangu kwa Waislamu ni kuwapelekea uju, si tukatafute uhusiano na wao. Mimi sitaki uhusiano. Kama ni uhusiano tutapatana huko, kama tunakunywa chai nitawanunulia, lakini ikifika ni wakati wa imani, uhusiano hakuna. Yesu anasema nimekuja kuleta upanga, sijakuja kuleta amani. Utakapokuwa umebeba injili ya Yesu hivi, haina amani na mtu mwenye anaikataa. Lakini wewe unataka ubebe injili ya Yesu na unataka uhusiano, utapata wapi uhusiano? Manabii na mitume walikatwa vichwa. Walikatwa vichwa kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao walikataa ujumbe waliokuwa wameubeba. Sasa sikia, kama itakubalika watu ambao wako ndani ya SDA washiriki, wacha na mtiririko. Mtiririko hautahubiri, wacha nikwambie. Hata ugojee conference ndio itahubiri, hata union ndio itahubiri, hata general conference ndio itahubiri. Hiyo sahau, sahau, sahau. Wale wataweza kufanya injili hii iende ni individuals, mtu binafsi. Yaani unabeba hiyo mzigo ni yako. Ama biguni utaenda uambiwe kwa nini hukuenda kwa conference mkahubiri naye? Ama kuna mahali ni dhambi ukihubiri, ukisupport wahubiri waende wakahubiri Nairobi, kuna mahali imeandikwa ni dhambi ati kwa sababu hukuenda na conference? Wewe mama, wewe uko na pesa ambazo unaigiza kwa mwezi, unaenda unanunua kiti ya 200,000 unakalia kwa nyumba. Nataka nikwambie Yesu akija utakipata. Na ndio naona Muislamu anaweza kalia mkeka na ni milionea. Lakini ukijua ile pesa yenye anapeleka kwa dini ndio utashangaa. Yaani anaamini ya kwamba imani ndio kwanza. Umewahi kuona imani kama hiyo? Na kama ikiingia kwa SDA leo, iingie leo kwa hii kanisa yenu hii, iingie hiyo ati wewe unasema ya kwamba Mungu mbele. Wacha nikuambie hawa Waislamu wataona cha mtamakuni, kwa sababu ndani ya SDA wamebarikiwa. Sasa leo hii watu wote ambao mimi walinihubiria leo hata hawahubiri. Wengine wanauza maandasi, wengine sijui wanafanya nini, maana walipata taabu kwa hiyo mahubiri, ikabidi wabaki huko wakapike mandazi. Hebu niwawekee mtu hapa. Si nimekwambia huyu jamaa amesilimu, kusilimu kwake si mimi ndio niliongea na yeye, ndio akuje kusema anaenda kusilimu na akaenda kukufa huko. Mimi niliongea na yeye, nilijua shida yao ni nini na shida yao nilielewa, lakini haikusababisha wao waende wakasilimu hata kama ilikuwa ni shida. Wewe Mungu amekupea ujumbe. Mfano kama mimi vile saa hii ninahubiri, ile injili naenda kuhubiri utaenda. Wacha nikwambie, kwenye mibari yenye mimi naenda kusimama hivi huwezi kanyanga hapo. Lakini mimi sasa kwa sababu Mungu amenipea hiyo, unataka kuniambia nitauza maandazi na nikue kwa hiyo? Itawezekana? Si wewe uende uze maandazi alafu ukate kidogo ulete kwa yule aliyeenda.
Na sasa tukihesabiwa mbinguni tunahesabiwa zote tulienda. Si ati Mungu atasema mimi ndio nilienda. Wewe uliyeenda ukauza jugu, ukaleta shilingi 2 na yule akaenda, nyote mlihubiri na hukushika microphone. Sasa huyu jamaa, acha nikuonyeshe kitu fulani hapa. Haya, hapa kuna kitu nataka nikuonyeshe. Hapa naomba mniwie radhi Maana maneno nitakayosema kwa hii kitu mniwie radhi tu. Hapa huyu jamaa, wacha niweke kwa hibo kidogo muone angalau ndio nikizungumza mjue nini nazungumzia.
Usinifuate shetani, usinifuate, usinifuate shetani,
Sasa huyu jamaa kwa hiyo zama sasa ndio huyu alikufa baada ya kusilimu. Saa hii akitoa hii wimbo wako kwa SDA na East and Central Africa, hatuongelei Kenya, tunaongelea mahali popote kwa hii Afrika wanasikia Kiswahili. Hakukukuwa na mtu mwenye ujumbe ambaye huyu mtu alikuwa naye, hakuna. Hata Waislamu leo hii wanakiri na midomo yao, walikuwa wanasikia huyu jamaa mahali yako kwa mkutano wanapotea. Jamaa angeshika microphone hivi na alikuwa hakasiriki, alikuwa tu anahubiri akicheka. Zile hoja atatoa na kuambia. Yeah? Waislamu walikuwa wanasikia tu Dudi yako mahali. Alikuwaga Dudi na Muriithi wawili hivi, kama kuna watu walifuatilia hao watu. Sasa mimi ile kitu inanichagazaga mpaka wa leo sijawahi kuona jibu. Kwa nini kanisa haiko maintain huyu mtu hivi? Ilikosa nini kenye kige maintain huyo mtu? Ana familia yake, akule na akunywe na afanye kazi ya Mungu. Mpaka saa hii angekuwa anafanya kazi kwa hii kanisa. Akikuelezea yale maneno amepitia kwa hii kanisa, utadondokwa na machozi, utalia. Mimi hata sitaki kuelezea hiyo maneno, wacha hata niachane nayo tu, maana inaniudhisha sana. Na ukiongea hiyo wewe unaonekana wewe mbaya. Mimi hata kama kwa hii kanisa nao wataniua, waniue hata wao. Kwa sababu hii, huyu mtu, unajua kanisa iko na mpangilio wake. Hata Mungu wakati anaposema ya kwamba washiriki kama hawa wajae, hawajai bure. Wanajaa kwa sababu kuna kazi ya kufanywa, na hatuwezi fanya zote, hatuwezi kwenda kule kwa kiwanja tukahubiri zote, iwezekani. Lakini mama, ile shilingi yako unayetoa inahitajika iende kwa kazi ya Mungu peke yake, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo mtu mwenye yeyote anafanya kazi kwa kazi ya Mungu ahitajiki ati analia alikosa kitu ya kukula kabisa. Nyinyi mnatoa pesa ngapi kwa hii kanisa yenu? Mkisema saa hii hata ni mtu kama huyu mseme ya kwamba ni kumshughulikia hata kwa mwaka, mnashindwa kweli? Alafu baadaye anakuja kulia, akielezea hata wewe utalia tu. Anasema kuna mtu msichana tu aliniambia, akanipigia, hata yeye alikuwa analia. Akaniambia, Dasha jameni, kanisa tutafanya nini? Dundi amenipigia simu akaniambia, sasa nyinyi si mko na utaratibu wa kanisa Edeni mkauliza hao. Na ni ukweli, utakapokuwa unasikiliza huyo jamaa tangu atoke katika msikiti, alikuwa yeye ni mwalimu wa madrasa, akatoka Uislamu, amekaa SDA 21 years. Amekaa. Baadaye ungemsikiliza wakati anaenda kusilimu, ndio ungejua maneno ingine hujawahi fikiria. Alafu baadaye hajamaliza miezi 3 amekufa. Ametumikia Mungu ndani ya kanisa la SDA 21 years, shetani amemuua. Yeah? Amekufa. Si ndio huyu susu, huyu ndiye huyo mwenye nimewaonyesha mchana.
Na ninakwambia hakuna mtu, nimekuambia East and Central Africa hakujawahi kuwa na mtu mwenye ujumbe ambaye huyu mtu alikuwa naye na alikuwa ametoka kwa msikiti. Hakuna, hakuna, hata mimi sifikiri. Hakuna. Baadaye amepelekwa namna hii, twende kando, twende rudi. Anasema nimepelekwa shule, nakaa shule miaka 3, ninamaliza tena, sipewi hata kazi yenyewe, naambiwa sasa sio hii, ni hii, nikimaliza sipewi hii, nikimaliza hii. Vitu za ajabu. Unashindwa, kwani kuna watu wa shetani waliingiaga SDA? Sikia. Unaona vile umekaa kwa hiyo kiti hiyo, ukae ukiwa wewe, na ukijua wewe ndio uliyeitwa, na ukijua wewe ndio utakayeenda mbinguni. Ukikaa tu sisi utashangaa. Kawe, simama na msimamo wako. Simama ukiwa wewe, tumikia Mungu. Biblia inasema katika Malaki 3:16, waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, Mungu akasikiliza na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Sasa ni nini kingine inakusagaisha? Fanya ya Mungu hata kama utafanyia huko kwenye kumejificha kabisa, hata kama watu hawajaona, Mungu mwenyewe anaandika. Mbinguni kuna vitabu. Kama wana SDA mimi niliwaambia hivi hawa wakati wanasilimu, nikawaambia tafadhali, badala ya kuenda kusilimu, wacha tukae. Unajua mimi nafanyaga kazi sana hizi za internet. Ninahubiri naweka kwa mtandao. Nawaambia sasa kujeni, hata kama hawa viongozi wamefanya hiyo maneno wamefanya, kujeni, ondokeni, wachaneni na wao, wachaneni na wao kabisa. Kujeni tujitegemee sisi wenyewe. Tunaenda tunahubiri, tunaweka kwa mtandao, washiriki wa SDA wakiona hivi na waone shida yenye tuko nayo, watatusaidia bila wao. Sasa wao wakawa pengine wameambiwa ile vitu walikuwa wameambiwa, wakasilimu. Kusilimu, jamaa ndiye huyo ameuawa. Sasa mimi nawaambia hivi kama mtumishi wa Mungu, kazi yenye tuko nayo ni kubwa ajabu, lakini tuombe Mungu atufungue macho ya kiroho. Unajua kuna macho mbili. Mnajua mtu ambaye alikuwa anaitwa huyo anaenda na Elia. Alikuwa anaitwaje? Eliazi, eh? Jahazi. Si unajua Jahazi? Jahazi wakati walipokuwa wamezungukwa na jeshi, aliona na akarudi kuambia mtumishi wa Mungu Elia, tufanyeje sasa? Tumezungukwa. Tufanyeje? Elia anamwambia usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa nini hakuwa anawaona hawa? Elia mpaka akaomba, Elisha akaomba akasema, Mungu mfungue macho huyu mtu ndio aone. Ndio alifunguliwa akaona majeshi ya mbinguni. Kwa hivyo unahitajika uombe Mungu akufungue macho ingine ya pili. Usionage tu corona. Unajua kuna watu wanaona corona tu. Ona kitu ingine zaidi ya corona. Hata hii corona usione tu corona. Kwa mgongo wa corona kuna kitu ingine bado yenye unahitajika uone. Unajua mimi nawauliza kuhusu hii corona, ninawauliza hivi, tulisikia kuna mahali kulikuwa kunaitwa China, tukaambiwa kuna corona, ama hatukuambiwa hivyo? Si tuliambiwa mahali fulani kuna corona hapo China? Kuna mtu yoyote angetoka hapo akuje na baisikeli Kenya ama pikipiki? Ni nini kingekuja? Ni ndege, si ndio? Kama tungehitajika tusipate corona, hiyo ndege kusema isikuje Kenya ingekuwa ninachukua muda gani ya kusema hii ndege ya hapa kuna corona isikuje hapa? Na kama itakuja wanakaa pembeni siku 14, tunawapima, tunaona hawana, tunawaachilia waende. Sasa baada ya corona kuja ndio wanatuambia tumefunga. Mnafunga ya nini? Mnafunga ya nini? Kwa nini mkufunga wakati hajakuja? Kuna vitu zingine na unahitajika hata ufikirie, uone ya kwamba si corona tu, kuna kitu kingine zaidi ya corona. Na ndio nakwambia usione tu corona. Watu wa Mungu lazima wawe na next kitu kingine juu ya hiyo. Macho yako acha yaone kitu kingine zaidi ya hiyo. Sasa tuko na kibarua cha ajabu. Sasa kwa tuseme kwamba hii kanisa Inahitajika iwe na wakati, si kufanyaga tu semina ya stewardship peke yake, mfanyiago mpaka semina ya Bible study. Si steward peke yake, ama steward peke yake ndio inaendaga mbinguni. Iwe ya kwamba hapa mnakuja, kama ni kusema kwa mfano kama saa hii ESDA karibu inagawanyika juu ya kitu inaitwa Trinity. Umejua hivyo? Karibu inagawanyika na sijui nani atamaliza hiyo mzozo. Maana hiyo ni mzozo mkubwa kuliko vile unavyofikiria wewe. Maana watu wenyewe hata hawajui Mungu anayemtumikia ni nani. Wewe ukiulizwa Mungu ni nani unaanza kuelezea vitu zingine. Inahitajika kuwe na Bible study kila somo, kila somo, kila imani yoyote mnaoamini uwe unaiba hiyo imani kama poetry. Ukienda hapo nje uulizwe unaamini nini, unasema naamini ABCD. Maandiko ni haya. Huwezi potea. Sasa ukienda unaambiwa hey, hakuna Trinity, ndio. Oh, Yesu si Mungu, ndio. Maana una msingi yoyote. Sasa niwaulize, Muhammad amesema pale Yesu hakusulubiwa. Nyinyi mnasema Yesu alisulubiwa. Mimi nataka nijibadilishe kidogo tu niwe Muislamu saa hii. Kwa hiyo tu Yesu hakusulubiwa. Katika hiyo aya yenye tumesoma pale kwa Qur'ani inasema wale wanasema ya kwamba Yesu alisulubiwa wanashaka na jambo hilo. Kwa hiyo Waislamu wanasema wale wanasema Yesu alisulubiwa wako na shaka na jambo hilo la kusema kawawa, hawana uhakika. Sasa naomba umnisaidie Mathayo 27 mstari wa 27. Alafu mimi mniambie, nataka mjibu nyinyi. Waislamu wanatumia hiyo. Mimi nimewatumilia hoja moja tu, sitaki kuwakoroga sana. Hiyo ingine ya kuwakoroga, pasta wenu mtamwambia atengeneze semina ya wiki mzima. Sasa hapo ndio nikuje sasa kutoa hizo vitu zingine. Mimi nawatolea kamoja tu, si tuwili, one. Yaani kachangamoto kau kamoja peke yake. 27 27 Mathayo. Soma.
Inasema hivi, ndipo askari waliwali, inasema hivi, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Pretorio,
Inasemaje? Ehe.
wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi nyekundu.
Ehe. Oh, sasa hiyo andiko limesema hivi ya kwamba wale walienda kumsulubisha Yesu, walipoenda walienda wakamuvalisha vazi ya rangi gani? Nyekundu, si ndio? Hiyo ndio amesema hivyo hapo. Alivaa vazi nyekundu. Haya, ni nyekundu alivaa. Sasa tusome Yohana 19:2.
19:2
Goja wafugue. Wakishafugua ndio usome. 19:2 Yohana. Haya, soma.
inasema hivi, 19:2, nao askari wakasokota taji ya miba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Kumbe Yohana naye anasema si nyekundu, hapana, ni sabarau. Si nyekundu. Sasa huyo amesema hapana, si nyekundu. Mimi niliona ya sabarau. Swali, ni Yesu gani sasa alisulubiwa? Ni yule wa Yohana ama ni yule wa sabarau ama ni yule wa nyekundu? Sasa hebu niambieni leo, hiyo ni changamoto imekuja kwenu. Ha? Hiyo ni Biblia moja inaongelea Yesu mmoja tu. Huyo anasema nilimuona alivaa gari gani? Nyekundu. Na wewe Mathayo, na wewe Yohana sabarau. Sasa huo ushahidi ukienda kotini, unaona hapo kama kuna kutakuwa nini? Sasa hebu jaribuni kujibu sasa. Mniambie kama hiyo kitu vile itakavyoenda. Ndio ninawaambia, ndio unahitajika kufundishwa. Si ati ya kwamba kuna kitu kiko hapo. Eh? Hakuna kitu kiko hapo, lakini imetumika ujaja tu ambao wa Muislamu atatumia hapo na atasilimishia watu wengi sana hapo. Wacha nifike hapa kidogo nikuonyeshe kitu fulani hapa.
Alafu ndio tutumie hiyo andiko letu vizuri, tutumie hilo andiko letu vizuri. Basi sasa huyu ni Muislamu, huyu anaitwa Suleiman Mazinge. Hawa wote ni Wakristo wanamsikiliza. Amewatolea challenge kama hiyo, na hiyo nimekuambia ni moja tu, nikitoa tano ndio utashangaa. Alafu pale kwa kiti yenye ameweka hapo anasema mtu mwenye anabisha, tunasema ukweli, ate tunadanganya, akalie kwa kiti hapo. Anakuja anakalia mtu mwenye hajui, na watu pengine wanamuonaga anahubiri hapo barabarani, ama ako na kanisa, ama yani wanamuona tu ni mtu wa Mungu tu, lakini wapate ya kwamba huyu mtu amemtoa knockout. Hapa watabaki, watatokea watu kama 20 wasilimu hadharani, na kuna wengine watabaki Waislamu wenye hawakutokea. Tunaelewana? Eh? Hapa panaitwa Silale. Silale. Hapa. Tulitoka mimi na Onyango. Tulikuwa tumefanya mkutano mmoja Kisii wa Injili. Tulipomaliza Kisii tukawa tumepewa kila mtu shilingi 10,000 10,000. Tulipokaa wiki mbili hapo, tukaambiana na Onyango hatutaenda. Tulikuwa tunakaa Kisumu Western siku hiyo, nilikuwa nakaa mahali kunaitwa Majengo. Sasa tukasema badala ya kurudi huko, wacha tuende Silale. Tukienda Silale tufanye muhadhara, ndio tukuje turudi tu kama tumeenda nyumbani. Kufika hapa Onyango alikuwa na kama tumalaria hivi, ni kama anasikia vibaya. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa nafuga mitambo, na nilipofuga mitambo nikasema wacha niende nikule ndio nikuje nianze. Nikawa nimeacha kama nimeweka simu yangu nyimbo ziimbe. Kwenda ziimbe, zikafika mahali kuna muhadhara ikaanza. Kwa hivyo Waislamu wote wakajua hawa Wakristo wamekuja muhadhara hapa. Mimi kwenda kumaliza kurudi, si kuongea zaidi ya dakika 20. Nilizungumza Yesu ni mwana wa Mungu, na watu ambaye hawajakubali Yesu ni mwana wa Mungu wataagamia. Hivyo peke yake nilikuwa naongelea hiyo peke yake. Niliona gari ya DCIO, gari ya OCPD, sijui gari ya mtu wa AP, zilikuja gari tatu hapo zimesimama hapa barabarani. Tukaambiwa fugeni mara moja, fugeni mara moja. Hata hawakutaka kujua tumetukana nani, tumefanya nini. Maadamu Waislamu wameenda wakastaki, wamekuja tu na kusema fuga. Tulipofugiwa Waislamu hawakukaa hata miezi mbili, wakarudi hapo. Ndio hii sasa. Mimi nilichukua kwa internet kama wanaweka. Walipofanya hiyo walisilimisha watu 26. Unaona? Wao walihubiri, hakuna mtu alienda polisi. Lakini wewe ukienda, wanaenda wapi? Polisi. Sasa ndani ya kanisa la SDA hakuna mtu ambaye hapatikani kwa SDA anaye na mamlaka. Saa hii tuko na sijui Maraga, Matiang'i na wengine ambaye hata hatusemagi hatujui, lakini wako na uwezo. Lakini wanakuaga Wakristo wakija kanisani, lakini wakienda kwa ofisi zao wanakuaga wa hiyo ofisi. Ukristo hapo hawanaga saa hiyo. Lakini Muislamu akiwa county commissioner hivi, na kuambia atakaa hapo akiwa county commissioner na Muislamu, bubutu tu ongea kitu kuhusu Muislamu hapo nje, atatumia mamlaka yake kukuzima. Lakini wewe Mkristo hautazima hiyo. Wakristo watavugiwa na hakuna haki imetumika, na wewe uko na uwezo wa kuwasaidia, lakini hutasaidia. Unaona shida? Mnaona kama tuko na bahati? Kuna bahati iko hapo. Wacha niwaambie, siku ile mnaona mtu ni mkubwa na ni Muislamu, Jua ya kwamba hapo wametangaza Uislamu kuongezeka. Maana anakaa akiwa Muislamu na anakaa akiwa mwenye kiti hiyo, hata awe chief. Atatumia njia yoyote ile aone. Nyinyi hubirini tu Yesu anakuja. Haleluya, Yesu anakuja. Mnyama wa kwanza, mnyama wa pili. Lakini semeni, hey, Yesu ni mwana wa Mungu, na wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni makosa. Hiyo semeni. Hiyo semeni muone na dereva ya polisi hapo. Yaani hata ile injili yenu yenye mnahitajika mhubiri imefungwa. Yenye inaokoa imefungwa. Kwa sababu sasa kama hautahubiri Yesu ni mwana wa Mungu na uhubiria wale ambaye hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu, sasa utahubiri aje? Hiyo ni mahubiri gani? Utahubirikaje? Sijui kama mnaona hiyo kitu. Sasa kile ambacho kitatusaidia ni kila mtu aliye ndani ya kanisa hii. Hakuna mtu, unaona mtu ambaye anaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli. Hebu tuwasiumu leo wamepewa mamlaka hapa Kenya wasimamie kiti fulani yenye kama hiyo iko na Matiang'i wasimamie. Unaona kama Mandera hatutahubiri? Unaona kama hatutahubiri Mandera? Tutahubiri. Unataka kuniambia leo Matiang'i aseme kwamba tutaenda Mandera tuhubiri? Hatuwezi hubiri. Tutahubiri tu. Lakini yeye bado haoni hiyo. Lacha sasa naye Mungu siku ile atakuja, atauliza, wakati ulipokuwa kwa hiyo kitu ulifanya nini katika kazi yangu? Mimi nina mpangilio wa kuenda Moyale. Moyale kuna hubirika. Nina mpangilio wa kwenda. Wale watako support tutaenda Moyale, tutaenda tutafute nyumba ya kukaa, kila kitu hivyo, tutaenda Moyale. Na Moyale Isiolo nimehubiri tayari. Na Isiolo mahali nilihubiri hakuna Mkristo yoyote amewahi hubiri tangu dunia hii iumbwe. Walisema, walikiri na mdomo yao. Walisema mahali umehubiri mhubiri, hakuna mahubiri amewahi hubiriwa hapo tangu dunia iumbwe. Tena wanasema ilikuwa imegawiwa, ati pande ile ni ya Waislamu, pande hii ni ya Wakristo. Mimi nilihubiri hiyo ya Waislamu. Na ukiona mkutano hiyo ilitokea mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wa madarasa. Uliza tu kanisa la Isiolo. Mwalimu wa madarasa aliyekuwa hapo hapo Isiolo alibadisiwa hapo kwa hiyo kanisa iko hapo. Hapa niko na video nyingi sana zenye ziko na ushuhuda mwingi, lakini masaa ndio haiwezi kututosha kuziangalia. Waislamu wanaokolewa kwa hoja. Hata uside hapo ukisema haleluya praise God, haleluya praise God, hakuna Muislamu utakayeokoa. Muislamu ndio umuokoe ni uvuje hizo hoja. Kwa mfano, unaona hii mada ya Yesu mwana wa Mungu. Waislamu walisema asubuhi vile tulisoma pale, walisema Mungu anawezekanaje awe na mwana na hali hana mke? Kwa hivyo kusema Mungu hana mwana sababu hana mke, hiyo ndio hoja walitumia. Sasa hiyo hiyo Qur'ani unamwambia Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Qur'ani 18:50. Hebu soma.
Inasema hivi katika 18:50 Qur'ani,
Ndio.
aya yake ya 50 inasema hivi:
Inasemaje?
na wakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam,
Huyu Allah anasema tukumbuke siku waliwaambia malaika. Waliwaambia nini? Msujudieni Adamu. Alafu
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Ibilisi alikataa kumsujudia Adam na alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Ibilisi akafuja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake
Je, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake?
kuwa marafiki zenu badala yangu?
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani iliyosema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, hiyo Qur'ani inatuambia Ibilisi ana kizazi. Sasa kama Ibilisi ana kizazi na hana mke, kwa nini Mungu wao asiwe na mwana na hana mke? Sasa unaona mtu anaona haya na ni kweli hapo. Sasa anaanza kukusikiliza. Sasa unaanza kumuonyesha tofauti ya Muhammad, kwa nini hakujua Yesu ni mwana. Ukisikia wewe andika tu Biblia Nuru ya Dunia, maana sitaweza kukuambia hiyo vitu yote. Andika Biblia Nuru ya Dunia kwa YouTube, hapo utapata kila kitu, zote tutamwaga hapo. Hata tukue Moyale nitaweka tu hapo, nikue wapi nitaweka. Kwa hivyo hata kama utaenda hapo na usubscribe, utakuwa unaziona tu zote tu zinamwagika tu hapo.
Utakuwa unafuatilia tu hapo zote zote. Utaona Waislamu wakibatizwa hapo tu. Siku moja nilifanyaga huko Migori. Migori nilifanyaga mkutano ulikuwa mkubwa sana. Mwalimu akakuja akauliza, mwalimu wa Kiislamu akauliza, wapi andiko Pasaka ya Wakristo, na mkitoa hiyo andiko mimi nabatizwa leo. Nilitoa. Nilimtolea, alikuwa anafikiria hakuna. Sasa kwa hiyo kutoa hiyo yenye alikuwa ameliga hivyo, sijui kama niko nayo hapa, nione kama naweza kuwawekea moja muone. Ubaya hapa hii kanisa yenu iko na echo. Oh, ukiweka kitu inakosa kusikika, inaguruma tu.
Za kujinafasi. Ametoa hapa mwalimu kabla giza kuingia, akasema Waislamu ni wajinga. Msomaji, mimi namwambia Yohana kabla takbiri tujue kina nani wajinga.
Mwalimu, ni wajinga. Wakristo, Wakristo Wakristo ni wajinga.
Rudia tena, ni nini? Ni nini? Hao wote wajinga. Msomaji akasema Waislamu mnafaa sana mtumie akili.
Ndio mwalimu,
Ninyi Waislamu tumieni akili sana. Kwani huyu anasoma wapi?
ndio nashangaa.
Ndio unasikia vitabu anabeba nyingi, lakini ni kama punda ambaye anabeba vitabu lakini hajui faida yake.
Mathalu
Anasema Waislamu watumie akili, vitabu anazosema zinasema nini? 3:5 Mithali.
3:5 Mithali, 3:5 Mithali mwalimu inasema 3 mstari wake wa 5,
Ndio inasema nini? Alafu nauliza swali langu ni simple sana. Soma 3:5.
amtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana. Yohana, msijifanye mnasoma hapo. Mtumainie Bwana kwa mioyo yenu yote, wala
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
anatuambia tutumie akili na Biblia inatuambia tusitumie. Tutumainie Bwana, tuachane na mambo ya akili. Lakini Yohana akija hapa, tumieni akili. Swali nauliza hivi, wamesema Pasaka ni mbili. Nimetoa andiko kwamba Pasaka sikukuu ya Wayahudi, wakasema kuna Pasaka ya Wakristo. Nataka andiko moja litoke kwa gazeti, hizo vitabu zote litoke kwa gazeti, itoke kwa Biblia, itoke kwa Mayunga, itoke kwa Qurani yoyote mnayotaka, ama kitabu chochote, hata kama ni gazeti, andiko moja ama mahala imeandikwa Pasaka ya Wakristo, mimi nabatizwa hapa.
Haya, upande wa Kikristo mwalimu Adachi, toa jawabu.
Haya. Kwanza nataka muniambie ameahidi nini? Ameahidi
Kubatizwa.
alafu
Njoo hapa.
akasema kama jawabu itoke kwa gazeti ama kwa kitabu chochote.
Chochote.
Kabla sijamjibu, acha nitengeneze mazingira. Hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Hiyo swali yako kwanza nipe 501 Qur'ani.
5:101 Qur'ani anasema
Usiwahi thubutu kuuliza swali kama hiyo nikiwa kwa mkutano. Soma 510 Qur'ani.
5. Nani anasema?
Inasemaje?
Sema, umwambie kila mtu
Sema Muhammadi. 501.
101. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa
Enyi Waislamu, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
yatakuchukizeni.
Maswali rahisi msiulize. Akauliza wapi andiko Pasaka ya Wakristo? Wakorintho wa kwanza 5:7, piga mchuzi wake.
Nani Wakorintho wa kwanza 5:7.
Na uende uangalie pale, uende uangalie pale.
Biblia ya Kiafrika hiyo hapa, na wewe fungua hapo nawe.
Umesema gazeti, sikilizeni. Na nataka nikwambie maji iwekwe tayari. Kuna jamaa na batizo.
Nani anasema
Utawahi tena hivyo, leo utajulikana uongo wako. Amesema hajaweka mpaka kitabu chochote.
chochote?
Sasa simpelekei kwa gazeti, kwa Biblia soma.
Naam, Biblia ya Kiafrika Wakorintho wa kwanza 5:7.
Ndio.
Fafanuzi yake, mwana kondoo wetu Pasaka.
Mwana kondoo wetu Pasaka.
Wakati wa Pasaka
Sasa vitu kama hizo zinasababisha wale waliokuwa wanafuatilia awe Muislamu anabatizwa. Maana mwalimu wao alijipiga kifua, alafu ikakuwa kujipiga kwake kifua ni urogo. Kwa hivyo unapata unapomaliza muhadhara unapata Muislamu amekugoja, anakuambia kwa kweli mimi ningeomba kubatizwa. Unaona eh? Kwa hivyo ile kitu ambaye itasaidia ni ya kwamba kila Mkristo aliye ndani ya kanisa afundishwe, aelewe imani yake, anaiba hiyo imani kama foitri. Lakini hivyo tu kiajabu ajabu, utapata ya kwamba watoto umezaa wewe mwenyewe ukalea, baadaye watoto wako wanakukujia ni Waislamu. Yeah? Sasa angalia kama hawa. Acha nikuonyeshe wengine wako hapa.
Ati kwa Quran kumeandikwa,
Mmeokoka basi ni mzuri sana. Na
Has no South Africa.
ati kwa Quran,
Sijui kama niliweka ama ilibaki pande gani. Kama sikuweka hiyo nilifanya vibaya sana. Haya ndio hii.
Hatujasema hatujakuwa sawa. Pedagogy maana yake na tafsiri yake. Nasema nini?
Hata sikutaka hiyo. Kuna
Msikiti ya Wayahudi.
nafikiri nilikuwa nafikiria nimeiweka, kumbe sikuiweka. Wakristo wameulizwa swali na Waislamu, Yesu ni nani? Wakagombana wote, karibu wapigane wote, wakagombana, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, wakagombana. Ndio nilikuwa nataka nikuonyeshe, na ni kwa soko. Sasa na ni vijana wadogo tu. Nafikiri hiyo sikuweka, nilifikiria nimeiweka lakini sikuweka. Acha tuone moja tu ya saburi kama hiyo.
ati kwa Quran kumeandikwa unafai yani kuwa.
Kumuita jina mbaya mbaya.
Hapana, la, hauwezi kumuita.
Lakini sasa wacha
Na mwenye kumwacha
Sasa wacha nitumie hii hata kama hiyo ingine nimeikosa. Ni ya kwamba hawa watu wanaposuguka wanapata hawa watoto namna hii, wanawachanganya, wanawakoroga, na kwa sababu hawajui wanapata kana kwamba hawa ndio wanajua, wao walipotezwa. Sasa unapata kusilimu kwao ni rahisi sana. Sasa mimi nataka niwapee namba ya simu yangu. Niwapee namba ya simu yangu, andika. Ukitaka kufuatilia zaidi nipo. Andika namba ya simu 07 0705 602 959 0705 602 959. Sasa ninataka niseme maneno ya mwisho alafu nikuonyeshe kitu, niogelee kuhusu hizi vitabu, alafu niwapee nafasi munaweza kuuliza swali. Sasa Kile kitatusababisha sisi kupigana hii vita na tufaulu ni tushikane mkono. Kwa mfano ile kazi yenye nafanya Kenya hii hakuna watu wengi wanafanya kazi hiyo, hata wachungaji wenyewe. Na hata tukisema kwa conference hii tuseme wale wachungaji wako hapo waende wakafanye kazi yenye nafanya, kwa kweli hawatafanya. Kwa hivyo wao wana kazi yao na mimi Mungu amenipea hiyo pamoja na wale tunafanya na wao. Ile kitu ningewaomba, tuungeni mkono na fuatilieni shida tunazopitia kwa kazi hiyo. Inawezekana mtakuwa na uwezo wa kutatua, ama pengine kuna mahali tulikuwa tuende tufanye mkutano na ikafika mahali Waislamu wakaenda polisi kwa ajili ya kufanya tu hiyo injili isiende. Pengine uko na uwezo wa mtu fulani anaweza kutusaidia. Wengi wanaona video zangu kwa YouTube. Kwa hivyo kuna viongozi wakubwa wa serikali wameona na wakapenda. Kwa hivyo wamenitafuta na tukaonana na wao. Kwa sasa wanasaidia hapa kubwa, si wa SDA, lakini wamependezwa na kazi hiyo. Wanasema kwa kweli tutasaidia mahali tutaweza. Kwa hivyo kama pengine kuna mahali ninafungiwa mkutano hivi hivi na polisi, unapata ya kwamba napiga simu na polisi wanapigiwa, wanaambiwa huyo mtu tunamjua, wachana na yeye aendelee na mahubiri. Sasa kuna njia nyingi za kusaidia kazi ya Mungu. Ukiangalia kama hiyo gari yenye tuko nayo hapo, hiyo gari hakuna kazi nyingine inafanyaga, ni ya kuhubiri peke yake. Nilifunguaga group ya WhatsApp na kanisa moja linaloitwa liko Nairobi, linaitwa Shauri Moyo SDA. Shauri Moyo ndio wakaweza kunipea shilingi 300,000. Shilingi hizo 300,000 nikachukua mtu fulani anayejulikana Mombasa, akaenda akatuchukulia gari na tukapeana ile 300,000. Na gari tulikuwa tunauziwa 1.3. Kwa hivyo tunalipaga shilingi 63,000 kila mwezi. Sasa hizi pesa hakuna mahali ingine tunatoaga, tunaobaobaga watu hivyo, kuobaoba watu. Lakini wacha niwaambie, kuna jamaa mmoja wa kanisa la Jumapili ambaye kila mwezi lazima atume shilingi 20,000 na hajawahi kosa, na hajakuja SDA. Ni wa Jumapili tu na hajawahi kosa. Kwa hivyo tunang'ang'ana kulipa hiyo gari na tunajua Mungu atasaidia, italipwa. Faida ya hiyo gari ni nini? Imagine hii unaenda kuhubiri Kisumu, uko na hiyo speaker, uko na hiyo speaker, uko na hiyo speaker, uko na viti kama hizi, uko na magonia fulani ya kubeba mawaya kama hapa. Umesimama kwa barabara hivi, unagojea Nissan ije ikubebe. Unaona utakaa muda gani hapo bila kupata gari? Utahangaika. Sasa kupitia kwa hiyo gari, maana tukiweka gari kesho tunaanza mkutano Kisumu Town stage. Kwa hivyo sisi tutapanga vitu zetu, tutahubiri kwa kiwanja. Kuna watu wanapiga mpira hapa chini, tutawahubiria hapo asubuhi. Ikifika saa 5 tumemaliza na tumepanga vitu zetu za gari na tunaelekea Kisumu. Kwa hivyo hiyo gari si ya kazi ingine, ni ya kuhubiri tu. Kwa hivyo hata kama wewe utataka kuhusika ndani, karibu karibu tufanye kazi ya Mungu. Ukiona haya ambayo yametokea saa hii, jua hatuendi mbali. Hii dunia inaenda kuharibika. Hata wale wamejiwekea pesa watakuja kuzitupa barabarani kama hazinunui wala haziuzi. Sasa hapa kuna kitabu kiko hapa. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu ambaye anajiita Ibn Said ex Imam. Huyu alikuwa imam wa msikiti wa Mumias Shibare, alikuwa imamu hapo. Baada ya kuhubiriwa akakuja. Ameandika kitabu hiki na ameandika mafundisho na majibu juu ya madai ya Waislamu, kukabiliana na hoja za Waislamu. Kwa hivyo hiki kitabu ukiwa nacho si changu, ni chake. Anauza shilingi 1000. Ukiwa na hiki kitabu kwa nyumba, alafu ukuwe na Korani yako kama hii Hii Korani si lazima uitumie tu kwa ajili ya kuwahubiria Waislamu. Lakini kuna hoja ziko hapa ndani zitakusaidia pia hata kwa mahubiri mengine. Kwa mfano, leo dunia imehangaika Sabato ni lini? Unajua kwa Biblia Yesu hajawahi kuulizwa Sabato ni lini. Yesu na Wayahudi walikuwa wanabishana Sabato aje, si Sabato ni lini. Lakini hii Korani hii, hebu nisomee hii Korani 1625. Hiyo hii inaitwa Korani tafsiri ya Barwani. Ile nilikuwa natumia pale ni ya Farsi, alikuwa kadhi mkuu wa Kenya. Kwa hivyo ukiwa na hizo Korani mbili, ya Barwani na ya Farsi, utaweza kutumia hoja za msingi na utasaidia watu wengi. Hebu soma tusikie. 124. Ehe.
Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Ehe. Hakika siku ya Sabato lini?
Jumamosi.
Unajua hakuna hata Biblia haijawahi sema siku ya Sabato Jumamosi. Biblia inasemaga ilikuwa maandalio ya Sabato. Unaona eh? Sabato ikaanza kuingia. Lakini hii inasema Sabato ni lini? Jumamosi. Kwa hivyo hata kusema ni kufundisha watu kuhusu Sabato, hii Korani bado itakusaidia tu. Maana hujaandika, imeandikwa tu na inakubaliana Sabato ni Jumamosi. Kwa hivyo si lazima, iko na mambo mengi tu ambayo itakusaidia. Alafu niko na DVD. DVD ambazo niko nazo ni DVD ambazo nilifanya mkutano mahali kunaitwa Mtwapa, Mombasa. Ukihitaji hizo bado DVD bado utaniona baadaye. Sasa hizi vitabu zote ziko hapa, tumenunua kwa ajili ya kupeleka ushahidi wa maneno ambayo yako ndani ya vitabu hivi. Hatuhubirii Waislamu peke yake. Sisi tukiingia kwa kiwanja tunafagia kila kitu, chochote kimeenda kinyume na maandiko. Ndio unaona saa hii, hebu una ile kitabu ya history uko nayo? Ukiona hiki kitabu hata ukanipa shilingi 20,000 siwezi nikakupa, maana hata ukienda kutafuta hutakipata. Lakini mimi saa hii nikihubiri, mimi nitatoa hoja hapa zenye, kwa mfano ukiangalia kama hii ukurasa wa 225, 225, hebu sikia uniambie hapa inasema hivi: the church and the Roman emperors remained the official residence of the popes until the 14th century. Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God. Kwa hivyo mimi ninapohubiria watu ya kwamba Sunday ilibadilishwa, Sabato ilibadilishwa ikawa Sunday, mimi sihubiri na porojo. Yaani tunakuwa na vitabu za kutoa ushahidi wetu. Ndio unaona hizi vitabu ni dogo, tuko na nyingi ziko pale kwa gari. Sasa tunazinunua ili tunapohubiri tusihubiri porojo, tuhubiri tukiwa na ushahidi wa kile ambacho tunahubiri. Kama kuna mtu ana swali, nafasi ya maswali ndio hii. Swali yoyote unaweza ukauliza sasa. Haya, karibu madam. Mpe mic.
What is the difference between Godhead and the Trinity?
Godhead and Trinity. Mimi ninazungumzia kwanza kitu ambacho kinaitwa Godhead. Tunapozungumzia Godhead, Biblia inapozungumzia Godhead ama inapozungumzia Mungu mmoja, inamzungumzia inasema aliye Baba. Unaposoma 8:6 wa Korintho wa kwanza. Lakini unaposoma waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8 inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Watatu hao ni umoja, sio watatu hao ni mmoja. Sasa ile Trinity ambaye italeta shida ni yenye inasema watatu hao ni mmoja. Hiyo lazima italeta kinyang'anyiro. Lakini Godhead ambaye tunazungumzia Baba, Mwana na Roho, hawa Mwana na Roho wana asili ya uungu. Hiyo ndio inaitwa Godhead. Yaani iko hivi.
Unaona vile mumekaa hapa. Hapa hii ni kiti, hii ni kiti, hiyo ni kiti. Baba ndiye yule, Mwana ndiye huyu, Roho ndiye huyu. Sasa ile Trinity ambaye ni baya sasa ni yenye inasema huyu na huyu ni huyu. Ati huyu vile ako hapo akiwa hivyo mmoja, hapo kuna Baba, hapo kuna Mwana, hapo kuna Roho. Hiyo ni urongo. Lakini Biblia na roho ya unabii na vitabu vya SDA vinazungumzia wako watatu: Baba yako, Mwana yako na Roho wako. Na kwa sababu huyu mwana ni wa yule Mungu, ile asili yote iko kwa yule Mungu, hiyo iko hapa kwa mwana. Kwa hivyo ana asili ya Mungu. Kama wewe saa hii ukizaa mtoto, utazaa mtoto mwanadamu kwa sababu wewe ni mwanadamu. Huwezi zaa mnyama. Ukizaa mnyama tutashangaa. Lakini kwa sababu wewe ni mwanadamu utazaa nini? Utazaa nini? Mwanadamu. Sasa Ellen G. White anasema ya kwamba Mungu ambaye ni Baba, ambaye habadiliki, alipasua mwanawe kutoka kwenye kifua. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu alitoka ndani ya Mungu. Tuko pamoja eh? Na hakutoka ndani ya Mungu wakati amezaliwa na Mariamu. Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Kwa hivyo hata kabla dunia hii haijaumbwa, Yesu alikuweko na baba yake. Roho alikuweko huko mwa. Lakini ukisema Baba, Mwana na Roho ni mmoja hivi, hiyo sasa ndio baya. Ndio sasa tunaweza sema Trinity ambaye sasa imetoka nje. Alafu kwa Biblia na kuna makabi ambayo ilikuwa imezungumzia kuhusu Godhead. Ilikuwa tu ni makabi ya mwaka huu ama ni mwaka juzi. Ilielezea vizuri kuhusu Godhead na ikasema ya kwamba Trinity kwa jina hilo Biblia hakuna. Lakini ndani ya Biblia kuna jina linaitwa Godhead ama uungu. Sawa eh? Sio lazima ati, kwani ukikusema tu Godhead ukose kutumia Trinity utakufa? Si uko tu na si iko kwa Biblia na una maana yake. Pas, iko sawa kabisa. Maana ni Godhead ama inaitwa kwa Kiswahili uungu. Sasa shida yenye iko ni kwa sababu Wakristo wengi waliigizwa dogma, si Biblia wala roho ya unabii. Waliigizwa kitu inaitwa dogma yenye hawanaga andiko hata moja ya kusema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hiyo haina purufu yoyote kwa Biblia. Lakini Biblia inasema Mungu mmoja aliye Baba. Tuko pamoja eh? Sasa huyu Baba ndiye mwanzo na ndiye chanzo cha kila kitu. Ndio tunasema mwana wa Mungu, Roho wa Mungu. Kwa hivyo hawa wawili wametoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kwa sababu wametoka kwa Mungu, wana asili ya nani? Ya Mungu. Sasa ukiulizwa yule Mungu mmoja ni nani, hutasema ni Roho, hutasema ni Mwana, utasema ni huyu Baba. Maana huyu Baba hakuna. Sasa Yesu akiongea anasema nimepewa mamlaka yote, lakini yule hakuna mamlaka amepewa na mtu. Umeelewa? Haya, Mungu akubariki. Mwingine? Mwingine mwenye swali? Karibu. Mpe mic.
Asante.
Karibu.
Nimewahi kukutana na Muislamu
Aha.
na nikaona kuna kweli, yani ni challenge sana wakati umekutana na Muislamu, na yale maswali yalikuwa ananiuliza, aliniuliza kuhusu ati sisi Wakristo tunasema kuna Mungu watatu.
Aha.
Sasa vile umeelezea, tunasema kuna Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana na sasa Mungu Baba. Sasa ananiambia unaona nyinyi vile mnasema Mungu ni watatu na ili hali Mungu ni mmoja. Na tena akasema mkisema Yesu ni mwana wa Mungu, Kwa hivyo Mungu inamaanisha Mungu ako na mke, ako na bibi, ndio akaweza kupata huyu Yesu. So sijui ukikutana na maswali kama hayo unaweza aje kukabidhiana nayo.
Haya, asante.
Alafu tena ikawa challenge ingine masuala ya kuvaa. Wakasema sisi ni kama tunatembea naked kwa sababu wao wanaamini kwamba wanavaa hayo mavazi marefu, lakini sisi tunavaa nguo fupi, kwa hivyo ni kama tunatembea uchi.
Okay. Kwanza nataka nijibu swali hii namna itakavyosaidia pande zote mbili. Utakapoelewa ndio hata siku ingine utakapoenda kujibu hata hautahitaji ni kuwepo ndio ujibu. Ukishaelewa utakuwa na majibu. Biblia hakuna andiko hata moja inasema Mungu ni watatu. Hakuna. Lakini Biblia iko na andiko linasema Mungu ni mmoja aliye Baba. Sawa eh? Kwa hivyo Muislamu anapouliza tunasema Mungu ni watatu, anaogelea watu vile wanavyosema, si vile Biblia inavyosema. Ndio nikasema utakapokuwa una argue ama unajadili na mtu, msijadili kwa maneno, mjadili kwa maandiko. Sasa andiko la kwanza linapatikana ndani ya kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wa 3. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona eh? Andiko lishaweka wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo Wakristo wanaabudu Mungu wa pekee wa kweli, jina lake anaitwa Yehova ama anaitwa Yahwe. Hiyo kwanza uelewe hivyo. Ukishaelewa kuna Mungu anaitwa Yahwe ama anaitwa Yehova, sasa kwanza unakuwa na msingi huo. Unasema na huyo Mungu wetu ako na mwanawe anayeitwa Yesu Kristo. Tuko pamoja eh? Sasa huyu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, sasa Mungu mwenyewe huyo huyo ambaye ni baba yake, 1:8 kitabu cha Waibrania, Mungu anasema kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Kwa hivyo Yesu ameitwa Mungu na baba yake. Kwa hivyo Yesu ana asili ya baba yake. Maandiko yanasema hivi katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4 inasema, ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasiamini Injili ya Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo Yesu huyo huyo ambaye ni mwana wa Mungu anafanana na baba yake, ana sura ya baba yake. Katika Wakolosai 1 mstari wa 15 inasema ya kwamba yeye ni mzao, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe, mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo huyo mwana wa Mungu yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo sisi tuko na Mungu mmoja aliye na mwana, aliye na nini? Na roho. Sio tushapata kwetu kwa Biblia. Wao sasa tunaingia kwao. Nyinyi nanyi munasema mko na Mungu mmoja. Korani 66 mstari wa 12. Waislamu hawana Mungu mmoja. Wao wanasema kwa mdomo, lakini mkienda kwa maandiko hawatapurufu. Sasa nakupa challenge yenye utaenda akikuuliza tu hivyo, andika hilo andiko 66:12 Korani. Nitakupa moja tu. Haya, soma 66:12 Korani. Wakristo ndio wanafaa kujifunia Mungu mmoja, si Waislamu. Waislamu watajifunia Mungu mmoja wapi? Hakuna, hawana Mungu mmoja. Hebu soma.
Inasema hivi: na Mariamu mtoto
Sasa huyo Mungu wa Waislamu anasema na Mariamu mtoto wa Imrani
aliyejihifadhi nafsi yake,
aliyejihifadhi nafsi yake,
na tukampulizia humo roho yetu,
Tukamupulizia humo roho yetu
inayotokana na sisi.
Si unaona wao ni wengi. Walipuliza roho yao, tukapulizia roho yetu iliyotokana na si. Sasa kwa nini aseme sisi wakati ni mmoja? Ukiwa mmoja utasema sisi. Sasa wewe unawaambia nyinyi ndio mko na Mungu wengi, sisi tuko na Mungu mumo. Imejibika? Haya, tuje kwa mavazi. Mavazi ni kweli kwa Wakristo. Unaona wewe, hebu simama. Simama tu, usiogope. Mimi ni mhubiri tu. Kwa Wakristo Biblia inasema hivi katika kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 2:9. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, si kwa kushuka nywele. Hebu soma nisikie kama ni hivyo.
Inasema hivi 2:9.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:9, Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 9 inasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele,
si kwa nini?
kwa kusuka nywele.
Haya, sikia sasa. Sasa wewe vile umekaa hivyo, inama namna hii, uguze kidole hivi. Sasa unaona, sasa wewe kaa tu, kaa tu. Sasa wewe ukiwa mwanamke unapoinama hivi, unapata nguo yako huku nyuma imefunuka. Wewe si Mkristo. Wewe ni watu tu unakalisha kwa kanisa. Mkristo anahitajika kuvaa nguo imemfunika. Tuko pamoja eh? Kwa mujibu wa Yesu katika Mathayo 5:28 anasema hivi, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Kwa hivyo wanawake ni wa kutamaniwa, na wakitamaniwa wanazini na watu moyoni. Sasa ndio mwanamke asitamanike asababishe watu kuzini naye, Mungu ndiye anasema ajifunike. Kwa hivyo Waislamu kwa kujifunika wako sawa, Wakristo wengine wako sawa, wengine hawako sawa. Hiyo ndio jibu. Hakuna mahali Wakristo wanahubiriwa vaeni vibaya. Wale wanavaa vibaya ni kwa hiari yao, ni kwa hiari yao. Haya, swali lingine. Haya, sawa. Microphone hapo.
Katika Revelation 4, 7 verse 4 mpaka 8 inaongea juu ya 144,000 wale ambao wako upande wa
Naam. Wametiwa muhuri.
wale wamekuwa sealed, ambao wamekuwa chini ya wana wale walikuwa wa Yakobo. Hapa unakuta Waislamu wanasoma kutoka verse 4 mpaka 8 wakisema kwamba katika Biblia ni kama wale watu wataenda mbinguni ni 144,000, wanawacha hizi za chini, ukiendelea ile umati ambao sasa ukiwauliza juu ya hii umati wanasema hawa hawakuwekwa muhuri, walikuwa wanavaa nguo ya white ambayo hawajawekwa muhuri. Sasa kuanzia hapo unaona mtu ambaye hajasoma verses zote kuanzia juu mpaka chini anachanganyikiwa, anaona wako upande wa ukweli. Sasa na unaona wakati wanakuanga na mjadala yao wana quote verses na kutoa makosa kutoka Biblia.
Kabisa.
Sasa ikifika kwa Mkristo anafika hapa anachanganyikiwa, anaona kweli ni kama hawa wana wa Yakobo wale walikuwa 12 ndio peke yao watakuwa represented.
Ni wale tu.
Ni kama hao wengine Nguo nyeupe na wao wakisema wakisimama mbele ya kondoo, na wao waamini katika Yesu Kristo, hawaoni kondoo inatoka wapi.
Kabisa.
Sasa hapo wanasema vile Yesu ni mmoja wa wanabii, anawezaje kuwa kondoo tena?
Haya, asante sana madam. Madam kwanza nimeona amesoma na tena amehusika kwa mjadala huo, maana yale maneno yameyatamka ni hivyo hivyo tu ndio yanasemwa. Lakini ningetaka kusema kwa nini wanasema hivyo, kwa nini wanatumia hizo hoja? Kwa sababu wao wanaamini Yesu ni nabii, lakini kwa wana wa Israeli peke yao. Sasa yule nabii ambaye ametumwa na Mungu wao, watu wote wamfuate, anaitwa Muhammadi. Kwa hivyo saa hii Waislamu wanatutoa makosa kwa kusema tunafuata Yesu, tumeacha Muhammadi. Sasa ndio wanasema kabila 12 peke yake, hao ndio sasa wametiwa muhuri, wanaingia biguni. Lakini pale chini hawataki kusoma, ambapo hapo chini inasema kundi kubwa ambalo linapatikana mbele ya kiti cha enzi. Sasa hata kama hawakutiwa muhuri na wako biguni, shida yake gani? Na wameenda. Sasa ile kitu ambaye unahitajika kuwa naye katika kipengele hiki cha Yesu cha utume. Unaona hiyo kipengele cha Yesu cha utume kina mjadala mkubwa sana. Maana wakati mwingine Yesu anaongea kama mtumwa wa Israeli peke yake. Ukisoma 15:24 Mathayo, anasema si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na ni Yesu amesema. Alafu Yesu wakati anapokuja kuobwa na yule mwanamke Msamaria amuponye, anasema si vyema kuchukua chakula cha watoto kutupia nini? Ubwa. Sasa anawaita hawa wasiokuwa Wayahudi ubwa, walio Wayahudi ndio watoto. Kwa hivyo watoto wanatakikana washibe kwanza, ndio sasa aelekee kwa wengine. Lakini kiunabii, kuna unabii lazima ungetimia ndio Yesu aende kwa mataifa. Hata wakati anapoondoka aliambia wanafunzi wake, msiende katika miji ya Israeli, msiingie, afadhali endeni katika njia zilizo katika njia za muende kondoo zilizopotea za nyumba ya Israeli. Sasa ndipo wakati Paulo anapokuja anasema ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenyu kwanza. Si unaona? Lakini kwa sababu mmelikatalia bali tumegeukia nini? Mataifa. Kwa hivyo ilikuwa neno la Mungu kwamba kwa Israeli kwa ndio, alafu baadaye kwenda kwa mataifa. Kwa hivyo sasa utakapopata hiyo somo yote kwa pamoja na mafungu yake, hata akija hakuna kitu atafanya. Maana atakuwa anasoma andiko unamwambia hapo chini. Hapo andiko hapo chini. Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Si unaona hiyo? Sasa ile shida iko ni ya kwamba tuko na Wakristo mamilioni wasiosoma, wasioelewa. Sasa wakisomewa na Muislamu, unaona haya, soma hapo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, mpe maiki. Yesu alitumwa kwa kondoo gani? Si unaona? Sasa watu wanasilimu tu. Si unaona mama yangu? Lakini nishakubalia na wewe ni kusoma, wanasoma maandiko vibaya. Haya, swali lingine. Kuna mwenye alikuwa ameuliza huko nyuma. Ule huko nyuma.
Na nauliza hivi, kwa kama Kiislamu ni dini ya Kiislamu ndio pastor, na Kikristo ni dini,
Teremsha microphone chini ya mdomo.
Kikristo ni dini ya Kikristo na Kiislamu ni Kiislamu Kikristo. Je, katika Kiislamu wanaoabudu Kiislamu na wanaoabudu Kikristo mafungu yao ni tofauti kivipi?
Okay.
Haya, sijamaliza. Kama Kiislamu wanasema wana Kiislamu ambacho wanakiita Kiislamu lazima waseme alhamdulillahi ama alhashala au al-saburi. Na Kikristo sisi tunasema, je, wewe Mwadventisti wewe uko vipi? Ama tunasema habari ya Kiadventisti mchana ya Saturday, hiyo ni kizungu, au Jumamosi ambapo ni siku ya Jumamosi, Ijumaa ambapo ni Ijumaa, alafu tunaingia Jumamosi. Na tukikuja Kiislamu tunasema wanaabudu Friday ambapo ni kizungu. Wengine hawajui Kenya kuelezea kuhusu Friday, hawajui kuelezea kuhusu Saturday ambapo ni malizia.
Nimekuelewa mimi. Kwanza anauliza swali nzuri tu ya kwamba anasema Kiislamu hakiitagwi Kiislamu, kinaitagwa Kiarabu. Hakuna Kiislamu. Kiislamu ni dini, Kiarabu ni lugha tu. Sasa Waislamu wanatumia Kiarabu. Sasa hiyo Kiarabu ndio wanasema alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hii assalamu alaikum, amani ya Mungu pamoja na rehema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Yaani badala ya kutumia Kiswahili wanatumia Kiarabu. Hiyo ni salamu tu. Hata Yesu anasema amani iwe kwenu. Kwa Kiarabu assalamu alaikum. Kwa hivyo hiyo si Kiislamu, ni lugha tu. Wanatumia Kiarabu. Hata sisi tunaweza tumia. Si asubuhi niliwasalimia salamu alaikum. Mimi ni Muislamu. Si mlijibu? Nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo tulitumia nini? Kiarabu. Sasa tukija kuhusu siku ya Friday na Saturday. Siku ya Friday Waislamu wanasema wanaambiwa na Qur'ani 62 mstari wa 9, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, edeni mkamtaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara, na itakapokwisha sala tawanyikeni katika ardhi. Siku ya Friday hawakatazwi kufanya kazi. Lakini hiyo Qur'ani 6, hebu nipe 6 763 Qur'ani hiyo Farisi. Anasema ya kwamba ile siku peke yake ndani ya Qur'ani imekatazwa kufanya kazi ni siku ya ibada peke yake, ni Jumamosi. Lakini Friday ni siku tu ya kwenda kusali, kwenda kufungua duka, kwenda kulima. Lakini Saturday kwa mujibu wa Qur'ani wanasema ni siku ya ibada, sio ya kazi. Hebu soma. Inasemaje? Ndio unaona hakuna Muislamu yoyote anaweza kubali mjadili kuhusu Sabato sana. Hapana. Labda mwenye mjaja tu. Inasemaje?
Inasema hivi: na waulizeni habari ambao ulikuwa kando ya bahari,
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi,
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
ambaye waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, siku ya ibada na haifanywi kazi ni Jumamosi. Lakini siku ya Ijumaa 62:9 Qur'ani soma, wanaambiwa mkisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, munaenda munataja Mungu, munaenda kufungua duka. Lakini Saturday ni siku ya ibada peke yake, haifanywi kazi.
Inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi mkamtaje Mwenyezi Mungu, na acheni biashara.
na mfanyeje? Unaona, muende mfanye hivyo, muache biashara, muende mkamtaje Mwenyezi Mungu. Halafu
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
ni mstari wa 10,
Na itakapokwisha sala,
na itakapokwisha sala
tawanyikeni katika ardhi,
tawanyikeni katika ardhi.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Unaona, ni siku ya sala. Sala ikiisha wanaenda kwa ardhi kulima, lakini Sabato ni Jumamosi. Haya, swali lingine. Karibu mzee. Atakuja kwako baadaye, alitangulia. Tujambo sana.
Sasa kwanza Mungu akubariki kwa somo hilo.
Amina.
Sasa kulingana na ile statistics iko pale kwa kibinadamu Najua Waislamu ni watu wanaogopwa sana. Hiyo ni kumaanisha relationship ya Mkristo na Muislamu saa ingine huwa tunawaogopa sana. In the sense that wao wakiwa na relationship na mimi, kuna uwezekano yake kunifuta kwake na niende kabisa, kwa sababu in 50 years vile umeweka pale, Ukristo inaonekana ikiwa 47%.
Ndio. Ehe. Eh.
Sasa swali yangu ni ya kwamba
Eh.
kama mimi Mkristo na ninapoangalia dini ya Kiislamu, sasa ninafaa kufanya hakika urafiki na watu kama hao?
Eh. Ehe.
Kwa sababu the moment ninafanya urafiki na wao, huenda ikawa watanifuta na niende.
Eh. Ehe.
Sasa nataka unisaidie hapo,
Ndio.
nikifanya urafiki na watu kama hawa ninafaa nikae namna gani ndio wasinifute?
Mhm.
Kwa sababu nikiangalia pale naona kama in another 50 years to come Wakristo tumeisha wote, tumeenda kwa Uislamu.
Ndio.
Sasa tusifanye urafiki na wao, tukae vile tuko hivyo, ama tufanye namna gani?
Asante, swali nzuri sana. Mimi kwanza nataka nitumie Biblia, maana Biblia ndiyo inatuongoza. Biblia inapozungumza haizungumzii Wakristo bububu. Unajua kuna Wakristo ambaye kwa kanisa tu ni mahali yao ya kulala. Nazungumzia Mkristo mwenye ukweli na mwenye anaelewa imani yake. Wafilipi 1:27. Mungu anasemaje sasa?
Wafilipi 1:27
Usome mpaka 30. Inasema nini?
inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 1:27 hadi 30.
Ehe. Ndiyo.
Lakini mwendo wenu na uwe kama ilivyompasa.
Mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo.
Sema hivi, kama inavyopasa injili ya Kristo,
Ehe. Ndiyo.
ili nikija na samani kidogo.
Ehe. Ili nikija.
Inasema hivi katika 1:27, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona nyinyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Niyasikie mambo yenu.
kama mnasimama imara katika roho moja,
Kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja,
kwa moyo moja, mkishindania imani ya Injili,
mkishindania imani ya Injili.
wala hamuogopi adui zenu
Kwanza hiyo usikie, wala hamuwaogopi adui zenu. Ehe.
katika neno lolote.
Katika neno lolote, kwa maana kwao
Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea,
hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu nyinyi
bali kwenu nyinyi ni ishara ya wokovu huo
ni ishara ya wokovu huo utokae kwa Mungu.
utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Mumepewa kwa ajili ya Kristo,
si kwa kuamini tu,
si kwa kuamini tu,
ila na kuteswa kwa ajili yake,
ile na kuteswa kwa ajili yake.
mkiwa na mashindano yale yale
Lazima muwe na mashindano yale yale mlioyaona kwangu.
mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa.
Sasa kwanza, mtu mwenye atapotelea Waislamu asije akakaa na wao ni mwenye anajua ya kwamba hajui imani yake. Huyo mimi nakwambia tu, kama unajua imani yako huelewi, usiende karibu na Muislamu, usiende, maana utasilimu. Lakini kama unaelewa imani yako, enda kabisa, maana atabatizwa. Ndio Biblia ikasema hatuwaogopi na tusiwaogope. Tutakuwa na mashindano yale tuliyoyaona kwa Paulo. Paulo anasidana kwa maandiko. Kwa hivyo wewe ukiwa na, kwa mfano mimi hata siwakuje wengi kabisa naweza wataka.
Ni wakuwe marafiki zangu wengi na wanakubali tuongee, au mimi nitakubali, siwezi potea. Kwa sababu kwanza niko na uhakika na kile ninaamini. Lakini ukiwa hauna uhakika na kile umeamini, itabidi usikue karibu na wao, maana watakusilimi. Na watu wengi ambao wanafanya ile kitu iongeze ni hiyo tu rafiki, si kitu kingine. Kwa mfano hata hapa kwa hii kanisa inawezekana kuna msichana ambaye ako hapa ambaye boyfriend yake ni Muislamu. Na hata kama sio hapa, pengine tuseme ya kwamba Kenya hii kwa kanisa la SDA kuna wasichana 100 ambao wako na boyfriend Muislamu. Sasa wakati atakapoolewa na huyo boyfriend hatakuja tena kanisani, ataenda kwa msikiti. Saa hii Nairobi kuna mama analia. Mama ni wa SDA tena mwenye kusapoti kazi ya Mungu. Mungu ambariki sana sana, kwanza kwa roho moja. Lakini mtoto wake msichana aliolewa na Muislamu na wakaenda nchi ya nje. Baadaye akaenda huku akapagawa na majini. Amekuja akaletwa kwa shida. Lakini vile hata amekuja nyumbani, mama amejaribu kuniambia kuja uongee na yeye, msichana haongei tena, anasema ya kwamba usiniongeleshe maneno ya Ukristo. Ni msichana wake mama. Mama kwanza wa imani ding ding kabisa. Lakini mtoto wake kwa sababu ya kuolewa na Muislamu ameambukizwa Uislamu. Hata kama wameachana na yule mume bado wako nyumbani na hatoki Uislamu. Unaona? Sasa kama huyo msichana angeondolewa kwa ule kijana angesilimu. Hiyo bado ni jibu ya kwamba kama wewe unaona mtoto yako ameanza kuenda eda na mkijana Muislamu, muhatarishi, mwambie hiyo maneno sitaki kabla hajaenda, maana akienda kumrudisha ndio guu. Lakini kama msichana wako umemfundisha imani ya Kiadventista anaielewa, unaona kama ataenda? Hawezi enda, maana ako na msingi thabiti. Kama hana msingi ataenda. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio jibu yangu mzee, ya kwamba wasiokuwa na elimu basi watabidi waondoke. Haya. Madam wako hapa ako na swali. Mpe maiki.
Okay, swali yangu ni juu ya imani ya Uislamu ya kufast, kufunga.
Ndio.
Napata kwamba kuna wakati ambapo tulikuwa na discussion na Muislamu wakati wa Ramadhani.
Aha. Aha.
Nikamuuliza mbona wanafunga, lakini hakufunguka kuniambia mbona wanafanya hivyo.
Aha. Aha.
Na akaniuliza, kweli nyinyi Wakristo mnafunga? Nikamwambia ndio tunafunga, na sababu ya kufunga ni tofauti, si moja.
Aha. Aha.
Okay, yeye aliniambia wanafunga kwa sababu labda wanataka kupea wengine chakula, lakini mimi nikamwambia mbali na ile kupea wale ambao hawana chakula, kuna sababu nyingine zaidi ambazo zitafanya mtu aweze kufunga.
Aha. Aha. Ndio.
Yeah, ningependa ueleze zaidi juu ya kufunga.
Kwanza huyo Muislamu uliongea na yeye ni bububu, hata hajui. Maana ukisikia kufuga Ramadhani wanasema huo ni mwezi ambaye iliteremka Qur'ani na wamelazimishwa sasa wafuge, si kwa sababu ingine yoyote, lakini wanasema wakati huo shetani anafungwa. Unaona? Kwa hivyo wakati huo wakati wamefuga wanapata mibaraka, na ndio mwezi ambaye nini Qur'ani ilishuka. Sababu kubwa ndio hiyo. Lakini kwa mujibu wa Biblia, kitabu kinaitwa Mathayo 6 mstari wa 16 inasema nyinyi mfugapo msiwe kama wanafiki. Maana wanafiki wao wakifuga wanataka watu wote wajue wamefuga. Ndio unaona yao ni ya wanafiki, ndio wanatangaza kwa TV. Mmewahi kufuga nyinyi mkatangaza kwa TV mmefuga? Sasa yetu tunafuga, wewe ukitaka kufuga hutakuja kuniambia ninafuga. Maana Mungu anasema kwamba hiyo ni mambo yako ya siri, ya sirini. Na kama hii kanisa kuna jambo tunataka tuliobee, kuna jambo tunataka tufanyiwe na Mungu, si tutapanga sisi wenyewe tutafunga. Tutaenda kutangaza pale barabarani, kanisa la hapa Kiamunyi tumefunga mwezi mmoja, tutafanya hivyo. Si tutajua tu sisi ya kwamba tumefunga. Sasa ile yao ni kwa sababu ya Qur'ani, tena kwa mujibu wa Biblia ni ya wanafiki. Umeelewa? Lakini yetu sisi hatutagazi. Nasikia kama kengele imelia.
Ambaye inasema ya kwamba muda wetu umekwisha, na mimi ni mtu ambaye napenda sana kutii muda. Asanti. Si Mungu wa mbingu aweze kuwabariki sana. Asanti Pastor. Mungu akubariki kwa kunipea nafasi nikazungumza na washiriki wako. Mungu akubariki sana sana sana. Asanti. Mimi naona nirudishe sasa mikrofoni kwako uweze kuendelea. Shukrani.
Basi kanisa na wasalimu mjambo. Najua wamemaliza. Ni wangapi wamefurahia? At least amepata kitu. Asante. Najua ukienda kwa Muislamu utakuwa na hoja ya kumweleza aelewe ni nini. Niliongea na my friend nikamwambia ache akaweze kueleza watu hapa, na ni kweli. Hata kama nitakuwa nimeondoka hapa nimeenda kwingine, lakini nataka niwaambie hii ili iweze kuwa kumbukumbu kwenyu. Tusipojiadhari tena kwa bidii, hivi karibuni mtaona msikiti huko pale. Hivi karibuni. Ninawaambia hawa watu wa unajua hii shule hapa juu, hii shule walikuja wakalipa miaka sijui 50. Na ukienda pale wanasema watakukatia school fees kama ni 30, wanakufanyia hata shilingi 10,000 dorana asiingishe mtoto. Wanasema wanafundisha subject kama kawaida. Lakini unajua sio pesa wanazo, yani sio shule masomo. Wana target mtoto wake aingie pale aweze kupeleka. Ukisoma katika Biblia inaeleza mambo mengi ambayo Ndacha ataeleza, ameeleza ni kwamba alama ya mnyama tunang'ang'ana sana na Ukatoliki, si ni kweli? Lakini hiyo sio tisho kwangu mimi, sio tisho. Hata atakueleza Mkatoliki utaingia na yeye aelewe kwamba Sabato ni siku Bwana aliumba na akubali, lakini Muislamu hayatakubali rahisi. Kwa hivyo tuko na changamoto kubwa, tuendelee kuomba, na pia wale ambao mnataka kuwa Waislamu, Waadventista Waislamu, mnanielewa kile ninachomaanisha? Kama Ndacha, tafadhali mpatane na yeye, kaa na yeye, atakusaidia. Kijana karibu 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 aingie. He's almost getting there, doing a very good job. So niliambia Ndacha juzi, endelea kunaja huyu kijana ajue Uislamu ni nini. Nimeona ameanza kufanya muadhara at least. So na wale ambao labda uelewi, enda utakufundisha na ujue jinsi ya kukutana na Muislamu ili uweze kukabiliana na yeye. Mimi nikipata mtu anasema kwamba kuna SDA reformers, that one does not even give me an alarm. Hiyo sio shida. Lakini ambaye ni shida ni Muislamu. Hapa mafuta masiwa hii inaitwa ya Uhuru hapa chini Kefe, kuna msikiti umejengwa pale. Nimeteremka nikauona msikiti. Pale kwangu ng'ambo kuna misikiti tatu. Sasa kuna ingine wanachenga kule juu ya 4. Hawa watu they are targeting, unafikiria kuna washiriki pale? Wakichenga hivyo kuna washiriki hata wakiwa wawili, lakini wana target miaka 50 ijayo, nafikiri amewaambia. So Mungu atusaidie tunapoenda nyumbani, lakini tujue kwamba kuna kazi kubwa tunastahili kupambana nayo. Nikawaambia hapa, nimeenda mahali na nimeona ukienda kwa mtu kumwombea anasema mimi sitaki uniambie tena. Ndacha kitu ambacho nafikiria, si kama uliwaambia nikiwa nje, ni kwamba ukienda mahali unaombea mtoto ama mtu yeyote anakuambia sitaki kusikia dini ya sitaki kusikia dini ya Ukristo mahali ikitajwa kwangu, ujue kwamba huyu alienda kitambo na ni Muislamu. Siku hizi wamegawanya vitu vingi sana pale katikati. Kwa hivyo tuombee watoto wetu, kwa sababu mahali wapo hatuelewi. Mungu anajua na yeye ndiye atakaye, lakini tuendelee kuwafundisha katika imani ya Kiadventista. Mungu atubariki. Tutaondoka tuelekee nyumbani. Sabato ijayo itakuwa kawaida, tutakuwa hapa, isipokuwa tutakuwa na wageni, tutakuwa na vijana wetu wa conference yote watakuwa hapa, viongozi peke yake, sio vijana wote kwa jumla, viongozi peke yake. Kwa hivyo vijana wengine tutakuwa na wao kule, tumepanga, ndio sababu nimekuwa nikizunguka kuangalia na viongozi wa conference. Kwa hivyo tutakuwa tuone vile tutakavyofanya, lakini Sabato kuja mapema. Na nafikiria fundisho la Ndacha ni kwamba Tuamuke kutoka wapi? Usingizini. Tulilala. Waadventista wenye tuko najua ukweli tulilala. Tuamuke. Kukuja mapema masaa ya Sabato, kutoka na kuelewa Sabato inaandaliwa kuanzia masaa gani. Tusimame tuombe kwa ajili ya kumaliza. So Ndacha anapoenda, maana yeye ni mtu wa kusunguka Kenya hii, tumpatie nini? Aenda na salamu za Bwana. Ndacha mahali utakapokuwa, pamoja na yule rafiki yangu ako wapi? Alikuja hapa wakati mwingine, Yesu yako pale. Yeye ni Mkisii lakini anatoka Kongo. Ni Mkongo lakini ni Mkisii.